Msikilizaji, karibu sana kwenye kikombe cha gahawa. Kama ambavyo nilikwambia kwamba nitakuletea kikombe cha gahawa leo, nina moja kati ya stori nzuri sana tena sana ya ndugu yetu ambaye amekaa na sisi kushare stori ya maisha yake. Karibu sana uweze kumsikiliza moja kwa moja, kuna mengi ya kujifunza, na ni kuambie tu kwamba hatupo kwa ajili ya kuhukumu kwa chochote utakachokisikia. Hapana, kazi yetu ni kujifunza tu kile ambacho amepitia ndugu yetu Mtanzania mwenzetu, na sisi tutajifunza kupitia stori ya maisha yake, kwa sababu kila mmoja kwenye maisha yake anayo stori ambayo anaweza akashare na wengine ili wengine waweze kujifunza. Mimi naitwa Morris Kembo, niite Morryk88. Niko na ndugu yangu hapa ambaye niko naye, atatuambia kama yuko tayari kutaja majina yake halisi au atataja jina moja, na tutaendelea naye moja kwa moja. Ndugu yangu, kwema?
Kwema kwema.
Salama kabisa.
Safi safi.
Unaweza ukajitambulisha kwa watu ambao wanakusikiliza?
Naitwa Rafael Joseph Miambo.
Okay, Rafael Joseph Miambo, karibu sana Rafael. Wewe ni mwenyeji wa wapi? Umezaliwa wapi? Mwaka gani? Na maisha yako yamekuwaje? Karibu sana kwenye kikombe cha gahawa.
Mimi mwenyeji wa Tabora. Sikonge.
Okay.
Ndio.
Ndio umezaliwa huko.
Sikonge.
Mwaka gani umezaliwa?
Mwaka deshi.
Tuwekeresha.
Mwezi wa 8.
Okay.
Mwezi wa 8 tarehe 15.
Okay. Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia?
Ni mtoto wa tatu.
Mtoto wa tatu.
Ya.
Na kwenye familia yenu mko watoto wangapi?
Tupo watoto watano.
Watano.
Watano wa kiume, mimi peke yangu.
Wow.
Ya.
Kumbe wewe sawa na mimi, tuna mimi wa kiume niko peke yangu na tuko watatu lakini sisi.
Haida.
Niambie maisha yako na safari yako, ulivyozaliwa, elimu yako ilikuwaje baada ya kuzaliwa Tabora? Ulisoma pale au ilikuwaje? Karibu sana.
Mimi elimu yangu mwisho la saba. Mwisho la saba. Nimesomea Tabora, nikaja kumalizia huku Dar es Salaam.
Na Dar es Salaam ulikujaje kujaje? Yaani tusimulie tu kwa urefu zaidi story yako. Ilikuwaje kuwaje mpaka ukaja kumalizia hapa Dar es Salaam?
Hapa Dar es Salaam nilikuja mzee sababu alikuwa askari polisi akahamishiwa kutoka Tabora kuletwa huku Dar es Salaam. Alipoletwa huku Dar es Salaam ndo na sisi ikabidi tukahamia Kilolodi Ufundi. Ndio, tukahamia Kilolodi Ufundi ndio tukahamishwa tena huku.
Okay.
Ndio.
Maisha yakaendelea.
Maisha yakaendelea, ndo changamoto zingine zikatokea.
Kwa nini uliishia la saba? Nini kilisababisha?
Wazazi walitofautiana. Wazazi walitofautiana, waliachanaga bado si bado wadogo. Kwa hiyo wazazi walitofautiana, ikabidi tukae na mama tu, tukakaa na mama na baba. Baba akawa kashaoa huko mwanamke mwingine, avoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo wazazi walitofautiana. Unajua wazazi wakishatofautiana inakuwa ni mbaya sana, kwa sababu mnatawanyika, huyu anaenda kwa shangazi, huyu anaenda kwa mjomba, huyu anaenda kwa bi mkubwa. Kwa hiyo pale sasa inakuwa shughuli tena, hamna mtu anamfuatia mwenzie kwenda shule au kufanyaje. Kwa hiyo ukajipambanie, ukachukue scraper ukauze uishi. Kwa hiyo hapo ndo inapokuwa changamoto kama hiyo. Kwa hiyo bila kutoka kwenda mwenyewe kukata miwa ukauze, wakati huko wakati huo unakuta mzazi kabisa mfanyakazi wa serikali, lakini watoto mnakuwa machokolaa, mnabidi muende magengeni mkaibe. Sasa kwa hiyo sasa hata kwa sange hiyo la saba yenyewe ni Mungu tu kasaidia. Like, kwa sababu ya wewe mwenyewe tu ulitaka kwenda shule, lakini bila hivyo tusingefika. Kwa sababu maisha yenyewe yalikuwa changamoto sana. Maisha yalikuwa changamoto sana, ndio hivyo. Kwa hiyo hali ya uchumi ikayumba. Sasa kama hali ya uchumi ikayumba, mama wote hawategemee nyie, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hapo lazima muumie sana, muumie sana. Kwa hiyo maisha haya ni kupambana sana. Lakini kwa wazazi wawili wakishatofautiana, hamnaga maisha yanakuwa na raha. Maisha yote yanakuwa ya tabu. Kwa hiyo mtu ukiona wazazi wako wote wawili wapo, inabidi ushukuru sana, kwa sababu wazazi wote wawili wakiwepo kuna maendeleo makubwa kushinda wazazi wakitofautiana.
Okay.
Ndio.
Na nyinyi sasa mlibaki na mama, si ndio?
Ndio.
Na wote mkawa hapa hapa Dar es Salaam.
Hapa hapa tukawa Dar es Salaam, kwa hiyo hapo sisi tukarudi zetu Kibamba, mzee akabakia Kilolodi Ufundi.
Okay.
Ndio.
Kibamba maisha yalikuwaje baada ya kumaliza darasa la saba? Nini kiliendelea?
Maisha nilivyomaliza darasa la saba nikawa nakatakata matunda.
Na katakata zangu matunda, matikiti maji, nachukua mabibo, na katakata zangu matunda pale matikiti maji, naenda zangu naenda kusambaza kwa matofali, hao nauza 200 200. Kwa hiyo pale unakatakata unauza 200 200, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ndo changamoto iliyokuwepo nilipotoka hapo kule hayo matikiti maji. Nikatoka hapo nikahamia tena nikafungua zangu genge kusogeza maisha kwenye genge napo nikasogeza sogeza, ndio hiyo pikipiki zilivyotoka 2007. Jakaya alivyoziruhusu pikipiki ndo nikaingia zangu tena kwenye pikipiki.
Ehe.
Ndio.
Ukawa bodaboda sasa.
Nikawa boda boda.
Ehe.
Kwa hiyo hapo ndo maisha yakaanza hapo kuwa boda boda. Boda boda ndo hivyo maisha yakaenda vizuri. Kumtoa mama kwa nyumba ya kupanga nikajenga mimi mwenyewe.
Wow.
Ya. Kumtoa mama ndo nikawa naishi naye. Kwa hiyo ndo maisha yakaendelea hivyo, ndo uchumi ukaanza kunyanyuka, baadaye ndo ukaja tena kuyumba kuingia kwenye ulevi.
Ukaingia kwenye ulevi.
Ndio.
Kwenye tufike kwanza kabla hujaingia kwenye bodaboda. Ulivyotoka tu kwenye matunda uliingia moja kwa moja kwenye bodaboda. Haukupitia kwenye zile tabia za watoto wa mitaani? Kuna wengine unakuta wanakuwa wezi, wengine wanakuwa hivi.
Hizo nilipitia kwa sababu hizo changamoto lazima upitie, kwa sababu sio lazima uwe mtoto uwe chokolaa. Ukishakuwa chokolaa lazima upitie changamoto kama hizo, kwa sababu hizo changamoto ni zipo, kwa sababu tulikuwa wezi, tulikuwa tunaiba sana.
Na wewe uliingia kwenye wizi.
Wizi lazima uingie, kwa sababu si njaa, njaa ikiwa inauma lazima uingie kwenye wizi. Hela utapata wapi? Kwa sababu
Nani aliyekuingiza kwenye wizi kwa mara ya kwanza na unakumbuka ilikuwaje?
kuingiza ni mwenzetu huyo marehemu sasa hivi alishachomwa moto, anaitwa Diloka. Kwa hiyo huyo Diloka ndo alituingiza marehemu, akachomwa moto.
Alikushawishi vipi wewe mpaka ukakubali kuingia kwenye wizi?
Kwa sababu wenzako unaona wana hela, kwa sababu wenzako ukiona wana hela, kwa hiyo sasa ufikia unafanyaje? Kama unaona wenzako wana hela, mtu wenzako anakuja na 10,000, 15,000, 20,000, mnaenda kukaa kwenye movie, wenzako wanakula chips, wakwambia hizi hela zako sisi tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, wewe unafanyaje? Wanakwambia wewe utabakia, sababu sisi uko ukitaka kula chips mpaka ukamenye viazi kwa mtu ndoo 4 ndo ule chips. Kwa hiyo uende pale sehemu ya mtu anauza chips, umenye viazi, upewe sahani moja kavu ndo ule. Sasa wakati ushamenya ndoo 4 5 unafanyaje? Kwa hiyo hapo lazima upagawe. Kwa hiyo lazima maisha yawe magumu. Kwa hiyo lazima hizo changamoto tulipitia. Kwa hiyo sasa ukiona hela kama zile wenzako wakwambia twende, ndio mnaanza kwenda pale, mnaenda mnaiba, mnaenda kwa kuna jumba moja kubwa la Wahindi walikuwa wameteshaga vitu, mnaenda pale mnaiba machuma yale, mnaenda mnauza, unakuta michuma ya greda ile mnakamata, mnaiba, mnapeleka, mnaenda mnauza. Kwa hiyo ndo maisha yakawa hivyo. Kwa hiyo sasa mnaenda kuuza, lakini sasa maisha yenyewe sasa yanakuwa ya kuindana windana, kwa sababu unaenda kwa mtu wa kuamini tena, tabia ishakuwa chafu, akwambia au msiwasogelee, au ni wadokozi. Unaambia kabisa hao ni wadokozi, kwa hiyo hao wadokozi hao msiwasogelee. Kwa hiyo ni changamoto hiyo. Kwa hiyo inakuja ile tabia inakuwa mtihani, kwa sababu unataka kukata na simu ya mtu. Unaenda nyumbani kwa mtu, mtu anaangalia simu yake ipo, anaangalia hela yake ipo. Sasa sababu wewe umepita tu sasa umeenda kumsalimia tu, bwana ngoja nimsalimie ubibi nimwezie mwanae, anakuambia hapo pameshaisha hapo, angalia kama simu ipo au haipo.
Mlifikia hadi wakati huo na mlikuwa mnaiba nini na nini ukitoa tu hizo scraper kwa maana ya vyuma? Vitu gani vingine ambavyo mlikuwa mnaiba na mlikuwa wangapi?
Sisi tulikuwa kama crew kama 10 la watoto wa mitaani. Tulikuwa kama crew kama 10, huyo marehemu alokufa, kuna msaidizi wasaidizi tupo kama si wawili. Kwa sababu sisi tukishasema tunaenda sehemu, tunaenda sehemu. Kwa hiyo mnasubiri ile genge likishafungwa, genge kama bevu la bati, mnapita chini huku, mnabomoa, mnaingia ndani, mnaiba. Mnaweza mkaiba maembe, mkaiba nini, mkaiba vyakula, mnapeleka hata nyumbani. Maisha yanaendelea. Na mzazi hawezi kukuuliza kwa sababu mzazi yenyewe sikashakwama. Yeye anajua tu bebo umetoka kumwambia mama nimetoka kumwaga zege huko, kumbe umetoka kuiba.
Na mlikuwa mnaiba nini na nini sana sana?
Vitu vya kuiba. Vitu vya kuiba ni vingi. Kwa hiyo unaweza ukaiba, unaiba, ndio maana nakwambia vitu, unajua ukiwa mtoto kuna wakati unaweza ukachukua nazi, ushaelewa, afu unampelekea mtu mwingine, unaweza ukachukua mananasi, afu unachukua unampelekea mtu mwingine. Kwa hiyo ndio hizo changamoto zilizokuwepo. Kwa hiyo unakuwa unadokoa dokoa vitu hata visioeleweka, lakini kwa sababu unataka uishi. Unajua maisha ya njaa, njaa wewe sio kwa jirani, lakini ikikupata utasimulia. Ndio.
Unakumbuka ni tukio gani ambalo lilitokea katika harakati zenu za wizi lilikuwa gumu sana kwako mpaka ukasema hili ni Mungu alinitetea mpaka nikatoka?
Tukio lilokuwa kubwa sana ni yule mwenzetu alivyochomwa moto mbele yetu.
Ilikuwaje?
Kwa sababu tulienda kuiba mbuzi.
Pale kuiba mbuzi, yule mbuzi tulifanikiwa kumchukua. Sasa tukashikwa na tamaa, tulikuta nyumba imetelekezwa na mabati, tukaenda kung'oa mabati, tulikuwa tunang'oa mabati sisi tunaenda tunauza. Sasa ile kung'oa mabati, kumbe wale wenyewe kumbe wakawa siku wametegesha mtego. Wamekuja pale na mabati mengine wameweka, sisi tukasema ili jumba si ishatelekezwa, ngoja tuchukue mabati twende nayo. Kwa hiyo kuchukua yale mabati, kumbe watu wapo kule vichaka ndio wakatuzingira. Sasa ile kule kutuzingira sisi pale tukachomoka, yule mwenzetu kwa sababu yeye si ndio alikuwa kontao, yeye ndio alikuwa kule moja kwa moja fana mwili mkubwa, kwa hiyo mtu akija wawili watatu anaweza kuamiliki. Kumbe watu wakawa washajipanga na mawe na marungu. Ndio pale wakamkamata wakamuivisha na kuni.
I see.
Sababu sisi kwa tunapita nyumba hivi tunaipaua kabisa. Unakuta nyumba imepigwa bati, kenchi, kila kitu. Unakuta unaipaua yote, mnaipaua na madirisha yote mnapaua, afa mnaenda kuuza bei ya hasara kabisa. Ndio maisha yale ya mtaani yalokuwepo.
Na mlikuwa mnafanya hizo shughuli usiku?
Hizo nyumba zilizotekezwa hata mchana mnaweza mkaenda. Nyumba zilizotekezwa ni hata mchana, kwa sababu nyumba iliyotekezwa si inakuwa ipo polini. Kwa hiyo ni hata mchana, kwa sababu siku za kuiba zinakuwa mnaangaliaga ni siku za kazi. Siku za kazi watu wengi wanakuwa hawashindi. Kwa hiyo siku za kazi zile mnakuwa mnafanya vitu vyenu vizuri tu, kwa sababu Jumatatu mpaka Ijumaa kila mtu anakuwa na pilika pilika zake. Kwa hiyo hata bosi mwenyewe hawezi kwenda site kwake Jumatatu. Bosi aenda Jumapili na Jumangapi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unaweka geti leo, kesho ulikuti.
I see.
Tunapita nalo.
Bana.
Ndio.
Na mlikuwa mnatumia silaha kwenye wizi wenu?
Silaha ni hizi za kawaida tu. Silaha ni hizi za kawaida tu, hili panga, tindo hii ya kutindulia. Ndio mnapita nao, au shoka, kwa sababu kuna wengine wakuta watu wamepiga zege la kutosha, kwa hiyo inabidi uchukue shoka lile lenyewe kabisa. Kwa sababu kuna nyumba sijua nyumba zingine hazibahatishi. Kwa hiyo lazima uwe na shoka ndio unavunja, ndio mnavunja, alafu mnalibeba mnaenda kuuza. Na saa nyingine mpaka mtu ana nyumba yake ajenga, akwambia wewe niletee bwana kitu fulani na kitu fulani. Kwa hiyo sasa yule ndo anakulemaza wewe. Sababu hata siku kikwama unaambia wewe sasa na mabati yangu kule, kama una hardware, kumbe hardware hauna.
Katika wizi wenu mmewahi kumdhuru mtu? Labda ilitokea chochote mkamdhuru au mkamua au mkamdhuru kwa namna yoyote ile?
Kumzuru ni kawaida tu, kwa sababu kama ukikuta vibabu vibabu hivi mnavifunga kamba.
I see.
Ukikuta vibabu vibabu mnafunga kamba, au mnakaa sehemu hivi mnabweka kama mbwa. Unakuta mkibweka kama mbwa ile unakuta babu anastuka anataka akimbie. Kwa hiyo unakuta vibabu vingine vioga, kwa sababu si vioga vinalalalala. Kwa hiyo ukuta kinalala hivi wakifunga kamba au mnatia kofi la shingo, kofi la shingo unakuta mtu astuki tena anyanyuki. Kwa hiyo ndio inapokuwa hiyo changamoto.
I see. Hiki ni kikombe cha gahawa.
Hatari.
Mimi ni Morris Kembo, tuko na Raphael hapa. Kuna mengi sana anazungumza na sisi na tuko tayari kumsikiliza. Hizi ni harakati ambazo amepitia kwenye maisha yake. Kuna funzo kubwa sana tunajifunza hapa na vijana, hususan wazazi pia. Kuna kitu cha kuchukua hapa kutoka kwa Raphael. Ngoja tuendelee kumsikiliza. Kwa hiyo ile kumchoma mtu kisu au kumtoboa mtu haijawahi kutokea?
Hiyo haijawahi kutokea kwa sababu sio tunaogopa serikali.
Okay.
Huwezi ukafanya tukio kama hilo, sababu tukio kama hilo huwezi tena ukatamba mtaani. Sababu tukio kama hilo huwezi ukatamba mtaani, ufikiri utatambaje? Kwa sababu kutamba kwako itakuwa vigumu. Kwa sababu ukishampiga mtu na mnajulikana bwana, mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, kwa sababu kitu kikiibiwa lazima mfuate wenyewe majumbani. Na mkuja kutoa viboko lazima mseme. Kwa hiyo mtu akiibiwa sawa sawa wafuate watoto wa fulani, watoto wa fulani, watoto wa fulani. Hao ndo wamepita navyo kama vishada.
Iliwahi kutokea mkawa mnatafutwa, labda mlifanya tukio afu mkawa mnatafutwa na polisi?
Mnatafutwa kwa sababu mkitafutwa ndo unachukua, unashangaa hapa mamako akupeka Manzese ukakae kwa ndugu yako. Unatoka hapa akupeka kibao huko. Kuna tukio lingine tukaibaga tofali, tulibaga tofali kama 2000. Ile tofali 2000 ndo wale wenyewe sasa wakatumaindi, ikabidi waende polisi, sio waende wapi, ikabidi tuende kwa mganga huko. Kwenda kwa mganga huko ndo tukalala sasa kwenye migomba. Mganga akwambia hapa siku 7 mlale kwenye migomba chini. Majani ya migomba yale chini, ndio hii kesi inafanyaje?
Naishi.
Inaisha. Na hiyo kesi hiyo kwa defender zilikuwa zinaingia kama njugu, kama bebo mmetapeli nini. Kwa hiyo sisi tulihamisha tofali. Mtu kaleta tofali leo, hapa sisi na sisi tukaingia na gari.
Aise, na gari kabisa.
Sisi tukaingia na gari kama tupo nyumbani. Sisi tukaingia na gari kabisa kama tupo nyumbani. Kwa hiyo tukaingia na gari pale kama tupo nyumbani. Na sisi tena tukabeba tofali zote. Tukaenda kuuza. Sasa yule tukaenda kumuuzia mambo yakawika sasa, akabidi wakamfuata. Kuja kumfuata ndo akaja kutafuta sisi, ndo tukaingia mitini. Sasa kuja kuingia mitini kwa sababu si mna hela.
Mna hela, kwa hiyo bila pelekwa kwa babu, sababu yule mwenzetu mmoja mama yake alikuwa mganga.
Mhm.
Ehe, kwa hiyo mama yake alikuwa mganga, ndo akasema subiri hii kesi itaisha, ngoja tuwapeleke sehemu fulani. Ndo akatupeleka pale sehemu fulani huko kuna makanyanga huko. Kwa hiyo kupiga kanyanga huko, zilipigika kanyanga za kutosha, zilipigika kanyanga balaa.
Mhm.
Kwa sababu tulichanjwa chale mpaka zingine hazijulikani zilichanjiwa wapi.
Ehe. Ehe.
Kwa sababu chale hizo unaambiwa bala si ufanye nini, ukae huko siku 7. Kwa hiyo tukatandikwa migomba chini, majani ya migomba, tukalazwa pale siku 7, hamna kuamka.
Aise.
Mlale vile vile siku 7. Kwa hiyo siku 7 ile unakuta paka joto huko chini kama unaoza fulani hivi. Lakini unaambiwa usiamke, ukiamka tu ushaharibika.
Chakula.
Chakula pale si mnapewa. Lakini chakula chenyewe unakulia hivi kiubavu, kwa sababu ukisema ulie hivi sawa, wao wanachokuambia pale hutakiwi kutoka. Kwa sababu ukitoka tu ukionana na ule mwanga ukikupiga, ujue kesi inaanza upya.
Mhm. Mhm.
Ehe, na sababu wawili walikuwa tayari walikuwa washekwa kwa Yusufu hapa, kituo cha Yusufu kabla hapa hajavunjwa kutengenezwa barabara.
Yeah.
Ehe, kituo cha Yusufu, kwa Yusufu hapo walikuwa washaekwa. Kwa hiyo akamwambia sasa nyie je, mkitimiza hapa siku 7 na wale kweli wanatoka.
Mhm.
Na kweli tumetimiza zile siku 7 wakatoka.
Aise.
Sababu tuliangusha paka ng'ombe.
Mchinja ng'ombe.
Paka ng'ombe sababu kumbe yule tulimchokoza, kumbe yeye mwenyewe kwa anafanya kazi huko posta huko kwa Mama Samia huko. Kwa hiyo ndio ukawa changamoto.
Mhm.
Kwa hiyo changamoto zile kwa zinakuja bila kupoa.
Mhm.
Zinakuja bila kupoa. Kwa hiyo nyie wenyewe tu kwanza nyumbani yenyewe mnahama. Haukai. Zinaingia mbili mbili, afa mkuja kuonekana watoto wadogo kima matukio yenu yameshachokwa. Kwa hiyo ndio hivyo tukafanya ile jambo. Tukapoza poza yeye mwenyewe alivyotuongopea, anavyojua yeye mwenyewe, Mungu nisaidie. Kesi ikafanyaje? Ikatulia.
Mhm.
Kwa sababu tulishangaa sasa, tunashangaa yule mwenye tumemchukulia matofali kaja kutomba si msamaha.
Yeye tena.
Yeye ndo kaja kutomba msamaha.
Aise.
Ndio ujue watu wanajua kuloga.
Ehe, maisha yakaendelea. Kuna wakati kulikuwa na panyarodi, hamkuwahi kujiunga na makundi ya panyarodi?
Yale sisi kundi letu lilikuwa la kwetu peke yetu.
Ah, okay.
Ehe, sisi matukio yale ya kumjeruhi mtu sana tulikuwa hatutaki, kwa sababu sisi tulikuwa tunapenda kwenda madisco. Sasa ukiiba afa tena ukimjeruhi mtu huwezi kwenda tena kwenye starehe. Ehe, kwa sababu sisi tunataka tufanye kitu afa twende kwenye starehe. Ehe, kwa hiyo inabidi sasa, kwa sababu tulianza kutumia vinywaji bado wadogo, kwa hiyo lazima uende ukafanye, uende zako ukaibe, ukachukue zako skanka ukatulie zako. Sasa hiyo skanka yenyewe utaitumia saa ngapi? Inakuwa ngumu.
Skanka ni bangi.
Ni bangi. Ehe, kwa hiyo sasa uwezi ukasema utafanya starehe wafaa uende kule kwa wauni, wale wauni wenzako wakwambia kabisa nyie mtakuja hapa mmeiba, kwetu hapa pataharibika.
Mhm.
Kwa hiyo kwa wizi wenu nyie mnaenda mnapiga kule, mnarudi huku.
Mhm. Mhm. Maisha yakaendelea.
Maisha yakaendelea. Kwa hiyo ndio sisi tukapiga zile pale, kwa sababu ukimjeruhi mtu hauishi. Hamna kitu kibaya kama ukimjeruhi mtu. Unajua ukimjeruhi mtu maisha yako nayo yatakuwa yale yale. Ehe, kwa hiyo sasa sisi vile vitu kwa hatutaki. Si ni ule utapeli, mnafanya hivi, mnafanya hivi, umepita naye kushoto, analalamika wiki, mwezi, atajua na ndugu yake huko. Ndio.
Mm. Kwa baada ya hapo maisha yakaendelea. Baada ya mwenzenu kufa ikawaje, ambaye ndo alikuwa kiongozi?
Yule mwenzetu alivyokufa, sasa wazazi wenyewe wakaekana vikao. Bwana, watoto tutafanyaje? Tutawakosa. Bwana, watoto tutawakosa. Na nyie kama mliona mwenzenu, kwa sababu yeye mwenyewe amekuja amekuwa kwenye kiroba cha kilo 25. Ni vumbi, amekuwa kama muhindi.
Mm.
Kwa hiyo kawa kama muhindi. Sasa kama jiulize mtu kawa kama muhindi, kawa kwenye kiroba cha kilo 25, wewe fikiri inakuwaje? Kwa sababu angechomwa simu nyingine wasingemjua.
Mm.
Kwa hiyo kaja kuchomwa pale, watu ndio hivyo wamemjua huyo ni fulani, lakini ndo kateketea paka fuvu. Matairi, mawe, si nini. Sasa mtaani kwenu tu unauawa vile, kwa sababu watu walikuwa washakuchoka. Huyo anaondoka na mifuko ya simenti hata miwili anaibananisha kwenye mbavu, anaondoka nayo.
Mm. Mifuko ya simenti.
Anaichukua ile huko 50 huko 50 anaibananisha kwenye mbavu. Na anapita nayo, sababu yeye kwa anatumiaga na uganga.
Ah, okay.
Yeye kwa anatumiaga na mizimu mizimu huko wenyewe anajua yeye. Kwa sababu kwa bibi yake mwenyewe hatari, ndio alotusaidiaga.
Mhm.
Huyo bibi yake akikupa kitu hapo anakwambia wewe nenda kwa yule mtu pale, afaa wewe mwambie naomba hiyo simu. Na unashangaa hiyo simu wewe unaitoa.
Anakupa.
Afaa ukishaondoka unajilaumu.
Nimempaje?
Nimempaje?
Hatari sana. Ehe, baada ya kuchomwa na nini ikawaje?
Ndo maisha yakaendelea. Kwa hiyo wazazi walivyoitana, ndo kila mtu akamwambia jamani, tunawaonya.
Tunawaonya. Kwa hiyo kama mkiendelea, sisi tunakuja kukuchomoa nyumbani kwenu. Hatukusubiri mpaka tukukamate huku, sisi tunapita kila nyumba tunawachoma wote sehemu moja. Kwa hiyo kama mtakubali kuchomwa sehemu moja, sawa, sisi tutakuja kuwachoma. Kwa hiyo bidi sasa sisi wengine tutaka kujiongeza, tukabidi tutubu. Tukatubu, tukasema hapa bwana, ngoja hapa tutubu, haya maisha haya sio mazuri. Tukatubu hapo, ndio tukaingia zetu huko kwa kuuza biashara zingine. Ndio.
Biashara gani ulianza kuuza?
Hizo si maana kwambia nilianza na matunda.
Ah, okay. Ah, kwa baada ya pale ndo kaingia kwenye matunda. Umeniambia kwamba babako alikuwa ni askari polisi.
Ndio.
Wakati haya matukio yanaendelea, babako alikuwa anapata taarifa?
Yeye uko ukiwekwa ndani si mzazi, anakuja na kutoa.
Ah, okay.
Unajua mzazi hata uwe vipi. Kwa hiyo ukiwekwa ndani, wewe unasema tu hapa mimi dakika 5 tu, mzee anakuja na kutoa.
Na alikuwa anasema nini babako ukikutana naye?
Babangu mimi. Baba sasa anakutia kwanza makofi bebe kwa sababu unamdhalilisha. Ushaelewa, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa yupo vizuri, yupo kiufundi pale mwenyewe yupo in charge, yupo vizuri. Alafu watu wakwambia kumbe mtoto wewe babako yupo vizuri tu. Kwa hiyo unakuja unafanya maisha kama haya, lakini ndio watoto siku zote watoto wakubwa ndio wanaharibikaga. Hamnaga watoto wanaharibikaga sio wadogo. Watoto wanaharibikaga ni wakubwa. Kwa hiyo ndio hivyo, mzee anakuja anakuchomoa. Kwa hiyo watu wanakwambia sisi hata ukikamata baba Kelafa atatutoa. Kwa hiyo sasa hawezi kumtoa mtoto mmoja.
Lazima watoe wote.
Lazima mtoke wote. Sababu akimtoa mmoja wengine kibakia kesi bado inaendelea, wewe utahitajika tena. Kwa hiyo mkuja pale mnatolewa wote. Mnaambia bwana ukienda pale mnaambia wamehamishwa kituo kingine.
Haya, Baada ya kuingia kwenye matunda, umefanya mishe za matunda, ukatoka ukaingia kwenye bodaboda. Maisha yalikuwaje kwenye bodaboda? Umesema maisha yalikuwa angalau sasa yakaanza kufunguka.
Maisha ile 2007 tunaingia kwenye pikipiki, maisha yalikuwa mazuri kwa sababu sio pikipiki ndio zilikuwa zina hela kipindi hiko. Kupata laki, laki mbili, laki tano. Hata mtu akwambia unataka kuajiriwa kwenye kazi ya serikali unakataa. Kwa sababu kuipata laki mbili, laki tano kwa siku ni jambo la kawaida.
Nice.
Hata mtu akwambia bwana hapa kuna kazi ya kuajiriwa, unaambia tu aende mwenyewe akafanye na mkwewe basi. Kwa hiyo ndio tukaingia zetu kwenye pikipiki tukakimbizana, maisha yakasonga, tukapambana, tukapata kaeneo huko, ndio tukanunua, nikamwambia baba bi mkubwa usiishi tena huko nyumba ya kupanga, njoo huku ukae. Nikawa nakaa naye. Ndio maisha yakasonga pale, tukachukua na familia tukakaa nazo, ndio baadaye ndio kuja kuingia kule ule ulevi wa kutosha.
Nini kilikuingiza kwenye ulevi?
Zile unajua bwana, haya maisha nilichokuja kuona kuna familia ukishaonekana upo juu lazima kuna ndugu wengine wafurahi.
Okay.
Familia hiyo ukishakuwa juu, kwa sababu ukipigiwa simu moja unamsaidia mamako, mamako naye anatamba. Akija fulani tu mimi maisha yangu. Kwa sababu bi mkubwa akipigiwa simu hata kijijini sekunde na leo leo anasafiri.
Okay.
Anaweza akapigiwa muda huu na muda huo unampa nauli, anaenda. Kwa hiyo anakuambia mimi na mwanangu huko, kwa hiyo mimi lazima tu nakuja sekunde tu. Kwa hiyo ile watu wengine hawapendi. Kwa ile watu hawapendi ndio wakatuma hilo jini ulevi.
Okay.
Kwa hiyo nikaanza kulewa ile, kupoteza chaneli, uishi tena na hela, una ulali tena nyumbani.
Kaanza kulewa.
Kwa hiyo muda wote unashinda tu kwenye maklabu, unashinda kwenye nini, kwa hiyo hela yako yenyewe haisimami kabisa. Ndio hiyo changamoto iliyokuwepo. Kwa hiyo huwezi kusema ukakaa na hela. Ndio unapata hela lakini unakuja kushangaa asubuhi sababu unakuwa bevo una wanawake wawili.
I see.
Kwa hiyo lazima uwezi ukasema hiyo hela ya bevo 300,000 400,000 ikakaa. Unajua kila mwanamke akija na wizi wake. Huyo sasa kabisa mimi naenda huyu sababu akiniita leo kesho sije anakuja mwingine. Kwa hiyo akija anakunyokoa, anakunyosha moja kwa moja. Kwa hiyo anakumaliza. Kwa hiyo akikumaliza asubuhi unashangaa ulimpa dewaka bevo pikipiki ndio anakuletea tena hela nyingine hiyo. Ndio akwenda nyumbani kuacha. Lakini sasa unajikuta uwezo ukatoboa kwa sababu maisha yako yanakuwa yale ya starehe, na maisha ya starehe ni magumu. Maisha ya starehe ni magumu sana. Kwa hiyo maisha ya starehe unakuwa unayumba. Kwa hiyo ukiwa unayumba hivi kutoboa kwako inakuwa ni ngumu. Kwa sababu channel zinapotea. Mwanamke kama hivyo ndo akasepa.
Ulioa?
Nilioa.
Ulipata watoto
Nilipata watoto, nilikuwa na watoto wanne, wanne.
wanne na huyo mke wako?
Na wewe mke wangu.
I see. Watoto wote wanne ilikuwaje sasa? Nini kikatokea mpaka akaondoka?
Kuondoka mimi kwa sababu nilikuwa silali nyumbani.
Ah, okay.
Mimi kwa silali nyumbani kwa sababu mimi nikija nyumbani mimi nachukua nguo nyingine navaa, kwa hiyo mimi kwa kawa naenda kwenye kabati tunachukua nguo ndio toka hapo mimi naondoka zangu la bata. Sasa wewe unajiuliza unamwambia umetoka kukesha afa urudi nyumbani kulala. Umelala wapi? Kwa hiyo kwa changamoto. Kwa hiyo yeye mwenyewe aliamua akaondoka. Kwa hiyo kuondoka ile sasa sio eti kwa makosa.
Ni mwenyewe tu, kwa sababu yeye mwenyewe aliamua kuondoka, sio kwa kusema eti yeye ndo kanikosea, mimi ndo nilimkosea.
Ah, okay.
Kwa hiyo kama mimi nilimkosea, yeye ana dhambi, mwenye dhambi nilikuwa nazo mimi hapa.
Na watoto ikawaje?
Watoto si ndo walisambaratika.
Ah, okay.
Sababu familia ikishayumba, baba, ndio maana nikamwambia baba akishayumba baba, hamnaga chochote. Hata usemaga mwanamke eti anaweza, hamnaga chochote hicho. Kwa hiyo watoto ndo wakaenda kwa bibi yao Mbeya huko Kyela huko ndani ndani.
Kwa bibi mzaa mama.
Mzaa mama huko. Wakaenda huko kukaa. Kwa sababu huko baba tayari wewe ushavurugikiwa. Unafanyaje? Kwa hiyo sasa kama baba ushavurugikiwa, inakuwa mtihani. Kwa hiyo lazima uangalie mambo mengine. Kwanza mtu akwambia una mtoto, unamwambia mimi mtoto wa nini? Mimi mwenyewe nilikuwa mtoto wa mtaani, sembuse wao. Kwa hiyo wewe unawajibu unavyotaka wewe.
Okay.
Unavyotaka wewe, kwa sababu mwenyewe si maisha yale ushapitia. Kwa hiyo unaona kumbe maisha sio mazuri. Yale maisha kumbe ni ya kupotea tu.
Yes.
Ndio.
Ehe, maisha yakaendelea sasa hapo, familia yako ikasambaratika, ikawaje?
Familia ilivyosambaratika ndo mimi tena ndo nikawa tena ndo nyumbani tena mimi ndo nishahama. Kwa hiyo kama bibi mkubwa akitaka hela wewe unamtumia tu, lakini nyumbani haurudi tena. Kwa sababu hapo sasa ndo viwanja sasa kwenda kulala huko ni ubanda, kulala wapi? Kwa sababu sasa ndo kawa sasa yule mlevi mbwa. Ndo huyo nikamchukua yule mama muuza ndo nikahamia kwake kama akanioa hivi.
Mama muuza ni yani mama ambaye anauza
Anauza pombe za kienyeji.
pombe za kienyeji, yani ndo kaa unaishi naye.
Yeah. Ikawa naishi naye huko huko. Sio wale wamama wale wanatakaga watu wanaume wanawamiliki.
Ehe.
Ndo akanichukua mimi akanioa.
Uko unaishi na nani? Pombe gani alikuwa anauza? Gongo, pombe gani?
Yeah, alikuwa anauza gongo, alikuwa anauza bia. Lakini sasa pombe lomuingizia sana hela ni gongo.
Gongo. Na wewe ulikuwa unakunywa gongo?
Kwa hiyo hizo ni kawaida. Sasa hizo kawaida. Sasa kama ulikuwa unakunywa mtu hizo jeti mbili tatu unakunywa na mimi mwenyewe unakunywa ile yenyewe kabisa uji. Si baba mwenye nyumba? Kwa hiyo baba mwenye nyumba lazima upige yenyewe ile yenyewe ile itiwe hata maji ile inayotoka kule mvuke, sababu ile inakuwa kuna pipa linadondoka tonye ile paka ikijaa ile unapewa ile yenyewe.
Yenyewe kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukaipiga vibao ukashangaa macho unakuwa kipofu.
Aise?
Siku ya ile yenyewe piwa. Nikikupa wewe hapo kesho uongei.
Eh?
Sababu ukuta paka figo inataka kutoka, inataka kukimbia. So uombe.
Kwa zile process zote ulikuwa unaona namna inavyotengenezwa. Tunasikiaga eti gongo inatengenezwa na nini, sijui wengine wanasema betri, sijui yaani vitu vingi vinazungumzwa.
Hamna betri bwana. Hayo ni matambara na ni matambara au mtu akiwa matambara anachukua maganda ya viazi na masukari yale anayaloweka na anayafunika na maji yanachemsha, ule uvuke unatoka kule. Ndio inakuwa gongo yenyewe. Sasa betri itakuwa sukari guru.
Ni sukari hii ya kawaida. Okay.
Sukari inalowekwa ile. Kwa hiyo sukari inavyochemshwa kule inaumuka. Inapoumuka kule ndio inatoka kama spiriti. Kama spiriti ndio inatoka. Kwa hiyo uwezo useme eti siwe manini, na maganda ya viazi haya ndio yanaleta gesi ile.
Yanachanganywa.
Yanachanganywa. Kwa hiyo ukizidisha unaweza ukashangaa una mtambo unauharibu.
Ah?
Kwa hiyo mtambo unashangaa unalipuka, kwa hiyo ukilipuka panabomoka kote hapo kama bomu.
Ah?
Kwa sababu leo kwanza kwa anatengenezea polini kabisa. Katikati ya poli unaona moshi, unajua kama watu wanapiga tanuri la mkaa, kumbe sio watu kwa wanachemsha vitu vyao. Kwa hiyo kule mkienda mnakaa mwezi.
Bana. Ah? Na mkitoka huko na lita ngapi?
Au kwa mkitoka mnatoka madumu yenu 8.
Aise.
Sasa dumu moja ile mtu akichukua jumla ile pale lazima awape 40,000. Mnatamba. Hapo ni kualika kigodoro, sababu wamama wale wanaanza kutaka viduku. Mtoto anataka birthday tu kiduku. Ngoma hizo, ngoma zao za Uswahili hizo unakuta anaalika hapo, unajua tayari ana 300,000 sababu hela zao hazikaagi.
Wewe ndo baba mwenye nyumba sasa. Na yule mama alikuwa na watoto
Mama alikuwa na watoto naye.
wakubwa tu,
Watoto wakubwa, kwani anaangalia iko kashampenda mtu.
na ukawa unaishi nao kama sasa wewe ndo baba.
Sasa ndo baba ndo upo pale mtawala. Ukikataa mimi ndio nimekutibua. Hapa kipindiko silikuwa na sura utu uzima.
Kwa hiyo ndo akawa anakulea sasa wewe.
Ananilea na mimi ndo nakwambia ndo nishahama. Kwa hiyo hata hiyo kazi yenyewe ya pikipiki unaweza ukaenda dakika 2 unafanya unarudi. Sasa unalelewa. Na kazi yako ni kuingia na kupiga simu, choo kuna mtambo huku tufanye issue zetu. Hapo ukipigwa simu unabeba midumu yako minne unapeleka sehemu kuuza, kirudi huko mnaendelea kula bata zenu. Hapo bwana hapa sasa hivi twende container bar ya maili 1.
Kuna Bevo Cheleamani anakuja huko, sio Mr Nice anakuja huko. Mnaenda kuruka kwanja kwa Dudu Baya, sio kipindi hiko. Kila Juma Nature albamu ya ugali hiyo kipindi hiko inatamba huko. Mnaenda kula bata huko.
Yes, eh?
Kwa hiyo ni viwanja tu. Leo bwana twende huko Samvula Cholo huko kuna mwenzetu anatolewa mwali. Basi baba mwenye nyumba naye unabebwa.
Ah.
Baba mwenye nyumba unabebwa naye kwenda kuneka.
Maisha yao yaliendelea ikawaje?
Yale maisha yameendelea. Unajua kuna kipindi unaenda unachoka kwa sababu unaangalia mbona kama nimeshapotea. Kwa sababu unaangalia ulivyokuwepo tofauti. Kwanza macho mtu kuangalia hivi kama macho ya mbwa. Kwa sababu ile gongo inaua weupe wote na wekundu wote. Unakuwa mtu kama mwenye figo ilofeli.
Ah, okay.
Hata ukipaka mafuta yenyewe anagoma.
Mm.
Hata ukipaka mafuta yenyewe yanagoma kabisa.
Mm.
Kwa hiyo kama mtu wa figo ilofeli, kwa hiyo sasa figo kama ilofeli hivi, hata ukiangalia hivi huna ladha. Kwanza ukinywa hata juisi haina ladha kwa sababu mdomo tayari ulishajikatia tamaa.
Mm.
Kwa hiyo mdomo ulishajikatia tamaa hivi, uweze ukafanya jambo lolote likafanikiwa.
Mhm.
Inakuwa ngumu. Kwa hiyo hapo changamoto yake inakuwa kubwa kuliko maelezo.
Mm. Mm.
Afa yale maisha ni ya lawama sana.
Mm.
Ndio maana nakwambia kama umekuja kupima upo sawa, una magonjwa.
Mm.
Kwa sababu kule wanawake wenyewe wakokotezana.
Unavuta tu.
Unavuta sababu mwenye nyumba hata kusema unamtaka fulani anakukubalia kwa sababu huwezi kukatalia. Umeenda kule ngoma umemzunguka tena mama mwenye nyumba, unakula zako mzigo kwa kichaka huko.
Eh. Eh.
Unakula zako mzigo kule kichaka huko, ukirudi safi. Sababu ukimkatalia wewe ndio baba mwenye shughuli. Afanya na wewe mama mwenye nyumba alikuwa kashaoza, kwa hiyo miela yote unakabidhiwa wewe. Miela yote kila kitu. Unajua mtu akikupenda ile hivi. Kwa hiyo mtu akikupenda hivi, vyote anakukabidhi wewe. Kwa hiyo chochote utachoongea. Na ingekuwa nina dhambi hata mwanae ingekuwa nimenyooka naye.
I see.
Lakini kwa sababu sisi tulikuwa walevi, lakini Yesu naye alikuwepo.
Ehe, maisha yakawaje huko sasa baada ya kuona kabisa hapa sasa nishapotea? Nini kilikufanya kikakupa alarm kwamba hapa nimepotea? Ni nini kilitokea au ilikuwaje?
Mimi bwana napenda sana watoto. Afa wale watoto wanavyokupigia simu, baba hivi na hivi, afa alikuwa huko alikuwa ashazoea maisha bora, akifungua vitu vipo kwenye friji. Afa maisha yakabadilika. Nikaona hapa tayari nilishateleza. Afa na wakubwa nao wanakufuata kwamba bwana, mbona kijana wetu ushapotea sasa hivi? Ulivyokuwa tofauti. Ehe, kwa sababu wewe mbona ulikuwa hata kama kazi ya pikipiki ufanye, mnaenda mnaigiza. Sababu tulikuwa chipukizi wa CCM, kwa hiyo kama viongozi wakija hivi mnafanya matamasha yenu mnaigiza.
Ah, okay.
Ehe. Sasa mbona mlikuwa mnapata hela, unafanya nini? Mbona kwa sasa hivi umeingia tofauti? Afa sasa mtoto mdogo anaonekana sasa hivi babu, anakufuja afa anakenya huyu, hujui hata mume wake alifiaga na nini huko, ana magonjwa gani? Kwa hiyo hivi vitu achana navyo. Mji wako wenyewe unapotea sababu tena ilifika kipindi bi mkubwa ikabidi harudi mkoa.
Okay.
Mambo yakawa magumu, harudi mkoa. Sasa pale nyumba mimi nilikuwa naenda tu nachungulia naondoka zangu. Nyumba sasa siwe mama ndio usiwe kwa kashani loga. Kwa kila ukikaa yeye unamwaza yeye tu. Na wale wenyewe sio wajua tena wanapuliza. Washachukua nguo yako ya ndani huko, wameenda kuifanyia mambo yao. Kwa hiyo unamuomba tu Mungu, unaachana naye. Kwa hiyo nilipofika hiyo kipindi nikamwambia bwana, sasa mama bibi tu nirudi nifanye kazi. Niwe natumia hata watoto wangu hela. Hela mimi sinakupa. Kwa hiyo hela hiyo kwa wewe unavyopewa hela kwa kuna pressure gani? Labda hizi hela unazonipa hazitoshi. Na mimi sitaki kukuomba wewe. Kukuomba wewe inakuwa dharau. Ipo siku hapa utakuja kunitoa na kilambo changu. Alafu hiyo changamoto. Nikamwambia kama unataka twende tukakae kwangu. Akagoma.
Ah,
Akagoma naye huko sataacha mji wake. Akagoma. Nikamwambia basi sawa. Siku ukiwa na muda utakuwa unakuja wapi?
kwangu.
Utakuwa unakuja kwangu. Ndio hivyo mimi nikachomoka kule, kwa hiyo nikaa naenda tu jioni hivi, unaenda zako jioni, unapiga zako mbili tatu. Akikuwekea na panado pale, ukilewa unajikuta umelala ndani kwake.
Yaani anakuwekea na panado kwenye gongo.
Anakuwekea kwenye gongo panado.
Ili
Si ulewe bili, sikuwa silewi.
kwa hiyo sikuwekwa na panado ndo nalewa, ndo inalewesha.
Inalewesha panado. Sababu panado ile ukiwekwa tu panado nta. Kwa panado mwe basi wajikuta panado ile sinaenda paka kichwani. Wajikuta ile ubongo na.
Sasa ufi panado dawa, gongo pombe, haufi.
Mungu anasaidia. Kichwa kilikuwa kibovu.
Ehe. Kwa kuingia pale ulikuta umelala.
Ukuta umelala, ukilala unajikuta upo chumbani kwake.
Mm.
Upo chumbani kwake unajua kujikuta suruali haipo. Kwa hiyo unajua tayari mama anacheka tu, nimekuweza.
Eh.
Hao watu wako wamepiga sana simu hapa na sijawapokelea.
Mm.
Wakuja kutafuta kumbe huwa kuna kunguru wako kwa wanakutafuta kibao.
Eh.
Sasa kunguru anakutafuta na huku tayari ushashikwa na mama mwenye nyumba.
Mm.
Kwa hiyo kwa mtihani unajilaumu, ndio hivyo. Kwa hiyo maisha yakaendelea hivyo, baadaye ndio huyo mtu wangu mmoja ndio nikaamua kuchomoka naye.
Okay.
Sababu yeye naye kwa ajiweza weza. Ikabidi akaja kuniambia bwana wewe huku sasa hivi ushapotea. Lakini kwa sababu wewe ni mtu wangu wa muda, mi nita sababu sasa nikaanza kuishi kwa wanawake.
I say? Yaani ifikia wakati unaishi kwa wanawake sasa, unaishi kwa huyu
Naishi kwa wanawake sababu tayari kwa huyu kwa huyu kwa huyu, kwa sababu si ushakwama. Ushakwama. Kwa hiyo sasa unakuwa uelewi usimame wapi. Ndio huyo Mungu alikuja kunyanyulia, alikuja kunyanyulia ndio ukashangaa nikaja kuijua na madhabahu.
ya Ngomeni.
Ndio.
Ah, kwa ukafika Ngomeni kupitia huyo mwanamke.
Huyo mwanamke tulipotoka zetu huko kula bia, tulipokula zetu bia huko ndo tukasema hapa tupitie funguo kwa mama yake.
Mm. Eh.
Ndo hapo sasa ndo tulipokanyaga hapa, hapa ukikanyaga utoki.
Eh.
Kwa hiyo hapa ndo hivyo tulivyopita hapa. Kaambia baba twenzetu kwa mama wachukue funguo, waenda kuchukua funguo. Kwa hiyo tulipochukua funguo ile kuja kugusa hapa, bibi mkubwa akatuambia tukaekae kidogo, tukawa kama tumetia saini. Tulipotia saini tukarudi tena kuja kujishauri. Nikaona ngoja tu nirudi pale pale. Naona pale uwepo wangu mimi ndio unaweza ukarudi na ufahamu wangu. Kwa sababu mimi nilikuwa kila nikisaini nataka watoto wangu warudi.
Mm.
Na watoto watarudije wakati ule mwanamke tayari ushagombana naye?
Mm.
Na kwa mtu akuruhusu kuchukua wale watoto paka yeye kule akubali.
Yeah.
Uwezo ukaenda kwa yule mama mkwe.
Mm.
Paka yule afanyaje? Bakubali. Utafanyaje? Kabisa na tuje kulia na Yesu hapa. Kuja kulia na Yesu, kuja kulia na Yesu. Ndio hivyo yeye akaja akanyosha mkono. Bwana hapa basi kama unataka watoto ufanyaje? Wachukue. Na mimi ndo pale nikashukuru. Nikamwambia sasa na wewe yule tena mwingine yule alileta hapa naye nikamuona naye ananiambia tena biashara ya kuoana, nikaona naye ananichanganya.
Mm.
Kwa sababu mimi mwenyewe kwanza nishavurugwa. Unajua ukishapigwa uelewi. Sababu ulikuwa unavaa laba nzuri. Alafu unajikuta sasa hivi unaanza kuvaa bobo zishakatika.
Mm.
Unashinda na koti wakati mwingine hata baridi hamna, lakini unashinda na koti. Hii tatizo gani? Kwa hiyo ikabidi mimi nikamwambia bwana wewe kama unataka kuolewa, kwa sababu yeye alikuwa mwalimu wa sekondari. Nikamwambia tafuta mwenzio. Tutakuja kusumbuana huko mbele. Nikamwambia sisi wengine hapa tushazoea maisha ya Uswahili hapa tutasumbuana. Afa wewe nitakuharibia. Nikamwambia mimi sasa hivi siwezi kutafuta tena mtoto nje. Sababu nataka kwanza ni connect hao watoto wangu mimi warudi. Kwa hiyo ukiniambia tena biashara ya kuzaa, hiyo biashara kwangu inakuwa shughuli. Kwa hiyo nikamwambia wewe tafuta zako mtoto, nenda katafute mtu mwingine, fanya maisha yako. Ya.
Okay. Kwa ndo mkaa mmeachana.
Ndio. Tukabidi tuachane, ndo akanipigia simu. Bwana nipo Mwanza huku, nimehamishiwa Mwanza kule huko Chato huko. Nikamwambia sawa, umehamishiwa huko, ndio hivyo. Kwa hiyo tunafanyaje? Unakuja huku nimepewa kota. Nikamwambia mimi bado na mambo kibao. Umeniacha madhabahuni. Ngoja kwanza nilie na madhabahu kwa sababu kwanza nishakwama, nataka nikiacha pombe nitakuja. Nikamwambia nikiacha tu pombe usiwaze, mimi nitakuja. Sasa avona huyu jamaa anachelewa bwana, mimi sijui. Nikamwambia bwana, kama umepata mtu wewe mchukue kwanza. Kwa sababu mimi jambo nalopigania na nilikuwa nazunguka sehemu nyingi, jambo la kuacha pombe. Nikamwambia hili jambo la kuacha pombe likifanikiwa, basi mimi kila kitu changu kwangu kitakuwa kimekaa sawa na hamna chochote kitachokuja kunisumbua tena. Kwa hiyo nikapigania lile jambo likawezekana la kuacha pombe. Sasa nilipopigania hilo jambo tena nikamwomba tena Yesu analetea watoto wangu. Yesu nilivyomwomba naye akatai. Wewe mama tulikuwa na mnyenga nyenga, sio baba mzazi mwenzio tu hata wafanyaje. Kwanza mara unamtumia ka 10,000 kunywa soda kwa sikukuu, mara 20,000 kwa sikukuu, barabara hii laki bwana watoto utachukulia nguo, umejirudi, kumbe na mnyenga nyenga. Yeye kumnyenga nyenga mwenyewe bana tu kachukua watoto, mimi ndio nimeolewa lakini chukua watoto kae nao, ndio kaenda kuhamisha kule watoto, kaja nao hapa.
Wow, Uko nao sasa hivi.
Watoto wangu wanakuja na Jumapili nakuja nao kanisani.
Bwana, hongera sana.
Amina.
Kuna kazi nyingine yoyote ajabu ambayo ushawahi kufanya unasema, I say, hii kazi niifanya ni ngumu?
Hiyo ni ile kazi ya mochwari.
Kazi ya mochwari.
Ya.
Ushawahi kufanya kazi mochwari?
Shafa kazi mochwari ni kama day worker, kama volunteer. Volunteer si yule mtu anajitolea.
Hii ilikuwaje na ulipataje connection mochwari?
Connections ukiongea na watu.
Ehe.
Ukiongea na watu, sisi tunaongea na watu. Alafu ukiishi na watu kwa adabu. Unajua unaweza ukawa mjinga lakini ukawa na adabu zaidi. Kwa hiyo ukiishi kwa adabu na mtu umkosei, na Mungu hawezi kukutupa hata kama una dhambi. Ushaelewa? Kwa sababu tangia nianze kulewa mimi kwa siendi kanisani. Kwanza mtu akiniambia nenda kanisani, anambia huyu atakuwa karogwa. Kwa hiyo mimi ndio hivyo nikapata connection na mshikaji wangu.
Ehe.
Kuchukua connection akaniambia bwana mwanangu kule sisi tunakuwa tunatingwa kama hizo shughuli unaweza, kwa sababu mimi niliwahi kumchomoa mtu kune tata. Alikuwa kasagwa.
Mm.
Alikuwa kapigwa ajali pikipiki afa kaingizwa kwenye tata chini kwenye propela ile kasagwa kabisa. Watu wakaogopa kumtoa, mimi ndio ningeenda kumtoa. Sasa yule jamaa kumbe akaona akamwambia, "Hey, wewe watu wote wameogopa, mpaka maaskari walikuwa na nguo zao pale wakaogopa."
Mm.
Lakini mimi nikaweza nikamtoa yule jamaa chini pale, kwa kasagika katika katikati. Mimi nikaingia kwa chini na tata kwa nikamkata na mkata hivi kukata hivi kufungua, nikamtoa kwa chini. Jamaa akaja kunishika akaniambia, wewe unaweza kuja kunisaidia.
Mhm.
Sababu jamaa mwenyewe alikuwa na ambulance.
Mm.
Wamekuja pale sababu mili kwa mingi sana. Akamwambia wewe unaweza kunisaidia. Wapi? Nikamwambia mimi napatikana Kibamba hapo.
Mhm.
Basi sawa, wewe nipe connection yako, mimi kuna issue nitakupa.
Mhm.
Mimi nikajua wewe unapewa issue kuendesha gari.
Eh. Ehe.
Nikamwambia poa. Wewe mwenyewe ananiambia na watoto wangu nyumbani utakuwa unanipelekea shule. Nikamwambia basi sawa, haina tabu. Sasa ndio baadaye akaniambia bwana, hataki kuongea kwenye simu. Mimi nitakuja hapo tuongee.
Mhm.
Jamaa akaja hapo, tukakaa kwenye baa yetu ya zamani Kibamba hapo inaitwa Panama. Tukalagala gambe hapo, akaniambia bwana hapo kuna kazi. Sisi kwa tunakuwa tumetingwa, sasa tunatafuta wale watu shupavu. Na ukiweza kutulia unaweza ukaajiliwa.
Mhm.
Nikamwambia sawa, haina tabu. Kazi gani? Akaniambia kazi ya kuosha mili, kwa sababu kuna wengine wanakuja wanakuwa wanaogopa kuosha mili ndugu zao.
Mhm.
Nikamwambia hiyo kazi mbona ndogo tu. Nikamwambia sisi tunaweza tushalala makaburini, tushoga katikati ya kaburi. Unaoga katikati ya kaburi na watu vizuri tu kuepusha mambo yetu kibao.
Mm.
Sasa akamwambia hiyo kazi ni ndogo sana. Akamwambia basi kama hiyo kazi ni ndogo haina tabu. Basi wewe ngoja nitakupa connection. Na jamaa akanipa connection.
Mhm.
Kama mwili mmoja pale 40,000.
Ukiosha.
Ukiosha kwa yeye unampa 20 na yeye unachukua 20.
Ise?
Kwa hiyo sasa yeye mwenyewe akawa tena akawa mwinyi.
Eh.
Kwa sababu si anaipata 20 hafanyi kazi yoyote.
Mm.
Yeye kakaa tu.
Mhm.
Bwana onana na huyo sasa mimi tena pale nikawa kama doctor tena.
Mm.
Unapiga pale mili yako pale una force pale unapiga hata 400.
Ah. Kwa hiyo ulikuwa unatoka asubuhi kabisa unaenda pale.
Pale unakaa pale kabisa, unakaa hivi sengine mpaka unaulizia, jamani vipi? Na mwili hapo. Mpaka mtu anaweza akakuona mchawi, mwingine anaweza akakutia hata kofi.
Na ulikuwa unakaa mazingira pale pale mochwari.
Pale simama kwambia unaenda asubuhi.
Ehe.
Wewe unaona wale wazee wanaenda kunywa kahawa sehemu.
Eh.
Wale wazee watu wanaenda kunywa kahawa. Anambia bwana hapo una mwili hapo.
Mhm.
Vipi? Ndio hivyo bwana, tuna mwili wetu. Ndio hivyo sasa hii ya Kikristo ndio mizuri. Ya Waislamu wanakomaga wenyewe.
Ah.
Waislamu unajua ya Kikristo unakuta watu wa mboga saba, watoto wa mama.
Hii ya Kikristo ndo vizuri. Yeah. Mm.
Sasa watoto wa mama hawa ndio unakuta wale ndio unamtingisha yule. Anambia huo bila laki mimi sioshi.
Mhm.
Anakupa, akwambia bwana huyu alikuwa na mtu kunyoa, anambia bwana yule jamaa kunyoa hapa akija lazima atake 20,000. Sababu yule mtu anaweza kaja kunyoa hapa hapa hivyo uoga. Kumbe yule mtu anakuja kunyoa wenyewe unampa 5,000 tu.
Mhm. Ese? Kuja kunyoa mwili ule.
Si unakuta mtu anamchonga chonga awe sawa hivi kumsafisha mweke sawa.
Mhm.
Kwa hiyo pale sasa ndio nikaona huku mimi ndo pazuri.
Unaosha kabisa kiujasiri kabisa.
Unaosha vizuri na ya Kiislamu una kafini kabisa. Ushaelewa, una kafini kabisa ile kuisafisha, kuweka sawa, kumvalisha kama alopasuka yule unamuingiza kwa lailoni, kumweka kama mtu kabenjuka benjuka hivi umwekeke sawa taya hizo, umuogeshe na maji ya moto, ufute fute umnyoshe taya sio nini. Unakuta mwingine ndio hivi alikatwa, kwa hiyo mumshone, mumshindilie mipamba. Sababu unakuta mwingine buyu paka utumbo wenyewe uling'oka wote ulibakiaga huko huko. Kwa hiyo inabidi tumboni hapa muingize mipamba afa mumshone. Mnamshona pale, kwa hiyo ukishamshona pale unachukua chako. Kwa sababu mwingine umemfurahisha anakupa paka 150,000.
Sababu unakuta ule mwili umeenda kwa dakika nyingi, sababu mtu utakuta kwenda Wachaga, unakuta mtu anaenda zake mkoani huko. Unakuta mzee umemwendelea safi, hujamnyenga nyenga, hujafanyaje. Sababu mwingine unakutana na mgonjwa kababuka hatari. Paka kumshika nyoa sasa, huyu balao. Sababu unakuta mtu yule anaoza, unajua mtu anaoza oza, kwa hiyo unamsafisha unakuta ngozi huko inatoka huko, sio unafanya lakini wewe huna habari. Safisha mzee, unamezea mimate yako tu mdomoni, sababu ukitema tu unashinda nayo mwaka mzima. Kwa hiyo unamezea mate yako mdomoni pale nini, unapiga hela, unachukua pale hela yako nduki. Kwa hiyo kama mtu pale watu paka yeye mwenyewe akasema, bwana mimi kwa sababu nitakuwa zangu kwenye kompyuta tu kukuandikisha andikisha, wewe kwa dili wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi nikawa na dili zangu, mimi nakuita wewe, nakwambia wewe njoo tushushe hapa, tumweke hapa. Mnamshusha pale, mnakomaa pale, mnapiga hela zenu.
Na mlikuwa mnaosha miili yote ya kike na ya kiume?
Ya kike si mwiko. Ya kike ni mwiko. Ya kike kuna wamama.
Okay.
Hiyo ya kike ni mwiko kwa sababu ile kumleta mtu kumhifadhi sawa. Lakini sio kumchukua kumuosha. Unajua hata haki za binadamu inafanyaje? Inakatazwa. Kuna wamama wapo kabisa special.
Okay.
Kwa hiyo huwezi mtu akaja yeye ukauchungulia uke wa bi mkubwa wako. Hiyo ni sasa kama mama yako mzazi.
Ni kweli. Kwa nyinyi mlikuwa mnadili na wa kiume.
Na wa kiume tu. Kwa hiyo siku wa kike kuna wamama nao walikuwepo.
Kwa siku mlikuwa unaosha miili mingapi?
Kwa siku ukipambana minne mitano.
Wewe peke yako.
Hii wewe mimi kazi yako ni kunishushia kuniwekea hapo kule jokofu.
Alafu ukiosha, baada ya kuosha unaipaka mafuta.
Unampiga sabuni, kuna sabuni zipo za kunukia nukia. Unampiga sabuni za kunukia, pale unampulizia pulizia perfume, unamfuta. Sababu alikuwa mfute kama wewe unavoga nyumbani. Wewe unavoga zako nyumbani, wewe Morris, kwa hiyo vile vile na yeye ndio alikuwa vile vile. Unapojifuta kila mahali, kwa hiyo naye anafutwa vile vile kila mahali. Anafutwa naye kila mahali, anakuwa safi. Kwa hivyo pale mtu anakuta paka anapenda, humu unamweka pamba, unamweka puani pamba, unamweka kila sehemu pamba. Sababu mwingine unakuta aliumia ndani kwa ndani, kwa hiyo bila kumweka vile vitu damu zinamtoka. Lakini ukitoka pale, kwa hiyo kama una mawenge hivi unaweza kukolaa, sababu miili mingine mizito.
Mizito kwa maana?
Mizito kwa sababu unakuta usiku mtu kimvuli chake kinakusumbua.
Ilikuwa inakutokea yani kwamba umeosha mwili afu unakuta usiku.
Usiku tu unashangaa tu umelala zako nyumbani unakuta mtu anakuja tena anakuongelesha. Bwana hivi na hivi. Unajua viwenge viwenge kibao. Sababu mwingine unamuosha alikuwa kingunge. Kuna mtu kingunge. Kwa hiyo unakuta mtu anakuja usiku anakusumbua, unaweza ukalala hivi ukakuta mtu anakugusa afu kuja kuangalia sura ile ile uliyoosha. Afu wewe unaondoka zake umelala tena hivi. Unakuta usiku saa nyingine hata ulali. Ndio maana unakuta saa nyingine bora hata unywe bia.
Na wakati unaosha pale ulikuwa uko timamu au ulikuwa lazima ulewe?
Kuosha pale unakuwa timamu kwa sababu biashara ukiwa umelewa akuamini. Wewe ukitaka kufanya jambo lako, fanya ukiwa mzima. Kuna mtu akikusikia tu harufu ya pombe, hata kwa gari yake kesho unaweza usipande. Na anaweza sikuamini tena.
Na kule ndani hakuna mauzauza?
Kule ndani hamna mauzauza. Kule ndani hata mwezi unaweza ukakaa pale ukachukua gazeti lako na ukasoma. Na usiku bora unalala tu. Unasema hivi mnakuwa mna kitanda chenu kwa sababu huko nyinyi mmezifungia huko nyuma. Huko unaweza mkalala mnafanya mambo yenu. Hamna mauzauza yote.
Hakujawahi kutokea mauzauza yote mkiwa mle mmelala labda usiku?
Mauzauza ngoja nikwambie, mauzauza hata wewe hata chumbani kwako wewe unajua kusikia panya anapita tu ghafla. Kwa hiyo mauzauza ni jambo la kawaida.
Lakini ndio hivyo unakuta wakati mwingine umemwosha mtu usiku nasikia.
Ndio maana nimekwambia kuna vingine vinaitwa vizito. Ushaelewa? Kwa hiyo unaweza ukakaa hivi ukasikia tu kitu kimekohoa. Ushaelewa? Sababu wachawi nao wanakuja kuanga mule. Wachawi wanakuja kuanga. Kwa hiyo wachawi wakiwa wanakuja kuanga, kwa hiyo ze changamoto za kawaida. Kwa hiyo wachawi wakiwa wanakuja kuanga pale ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo vile vitu ni kama sio vya kuviogopa. Sababu vile vitu ni vya kawaida. Unaweza ukakaa kwenye gari ukashangaa vitu kama kinakukuna hivi, kumbe ni msukule tu. Sababu ukutaga msukule, mtu ukachukua msukule afa anabaki mule mule hospitali. Msukule unakuta unahangaika hospitali mule mule mpaka waje kuutoa. Nyie mnaondoka pale, kumbe mnaondoka na mtu mwingine tofauti. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe kwa mpesa, kwa sababu sisi kwa unaenda unapigwa machale. Ushaelewa? Sisi una namba za waganga. Bila kuwa na namba za waganga of course unagumu. Lazima uwe na namba za kwenda wiki hivi, kwa sababu yeye anatia giza. Kwa hiyo wakati lazima ukachukua maji ya mchele au manini manini huko unaoga unakuwa safi.
Mkishaosha ile miili yale maji mlikuwa mnapeleka wapi?
Yale maji yalikuwa yanaingia kwenye shimo. Yale maji yanaingia kwenye shimo. Kwa hiyo kama mtu akitaka bevo ile connection na wewe. Lakini sasa
Kuna kweli kwamba kuna watu wanayatakaga
kuna watu wanatumia, si anauzwaga kabisa. Wanauzwaga ukiendaga huko madawa huko ya asili kwa watu wanauzaga.
yale maji ya maiti?
Anauzwaga.
Na kuna mtu ashakuja kukufuata wewe bana anataka maji.
Mtu ambaye anakwambia sasa kama mtu tu anakwambia mimi nataka nywele ya maiti.
Kuna watu walikuwa wanakufuata kabisa.
Mtu anakwambia nataka nywele ya maiti.
Na shilingi ngapi ulimuuzia?
Sasa mtu anakwambia unataka nywele ya maiti. Una milioni? Mimi sina milioni mwangu na kesi yangu kubwa sana huko. Ambia sasa kama una milioni nenda kaifukue makaburini. Kama una kesi kubwa lete milioni. Sasa na wewe nywele ya maiti unakuja kuitoaje? Kwa sababu bevo itafute maiti iliyotelekezwa.
Kwani maiti zingine unapoosha ndugu anakuwepo?
Hii na kitu kikinyoa kinajulikana. Ushaelewa?
Asi umesema kuna wakati unakuta ndugu anataka bwana ndugu yao mumnyoe na nini?
Lakini ndo lazima wamkague. Ushaelewa? Sababu hata ukiwa unamnyoa pale lazima ndugu mmoja lazima awepo. Huwezi kusema eti umuoshe ndugu yule peke yake. Hata wao waoga lazima kuna mmoja tu ataingia. Na hiyo ndio kanuni, kwa sababu lazima hakiki. Usije ukamwekea mtu mwingine. Kwa hiyo kama wewe unataka kufanya jambo hilo, bebo ukute ile maiti zinazogongwa gongwa na magari. Zinazogongwa gongwa na magari ndio ufanye maisha hiyo. Alafu sasa akupe hela kwa sababu sio kajaribia kibarua chako. Sababu mtu akija kilalamika pale ni mtihani.
Ni vitu gani na vitu gani ambavyo watu walikuwa wanataka labda ukiachilia nywele?
Hivyo sasa ni vikubwa, afa vingine si wajua vitakiwi kuongeleka.
Ah, okay. Lakini maji haya, maji ya maiti watu walikuwa wanakuja. Na ni watu aina gani walikuwa wanakuja kununua maji?
Hao sasa ni wamama. Wamama mwingine akwambia mimi nimeambiwa nichukue maji, mume wangu ananisumbua, sijui mimi alikuwa maji, sijui nikaogee, ushaelewa? Mimi si kuna mtu sijui nifanye hivi. Kwa hiyo mambo mengi, lakini maji mara nyingi sana wanapenda kwenda kuogea, maji kufakanisha, yale maji ndio wanatumia. Ushaelewa? Mtu ana makesi makesi ndio anachukua yale maji. Mwingine akwambia mimi nataka yale maji ya mtoto mdogo, unakutana na kesi sababu yale maji ya mtoto mdogo siaongei. Kwa hiyo akienda kuyafunika yale maji yale na ile jambo lake linafanyaje? Linaisha. Kwa hiyo yale maji ya mtoto mdogo ndio hiyo sasa mtu akatela.
Na shilingi ngapi?
Ndio maana nikwambia hapo unamtengesha milioni, lakini unajua mbongo milioni siwezi kutoa. Lakini atajilopokea tuna 500,000. Chukua.
Na unampa kiasi gani?
Akiepa inabidi sasa unampa, uwezo kumwambia atoke kidumu cha lita 5 atamuuliza. Inabidi yeye aende akanunue bebo chupa lile kubwa dumu la maji uhai la lita 5. Kwa hiyo hata akitoka nalo watu wajue mtu akatoka maji uhai. Ushaelewa? Kidumu cha kawaida inakuwa jau. Au bebo achukue chupa lita 1, atoke nayo mara kwanza, atoke nayo mara pili, ehe.
Kwa mara nyingi wanaenda kushughulika nayo kwenye kesi kesi tu.
Makesi kesi haya ya kufakanisha fakanisha.
Kwenye biashara.
Biashara ukienda kumwagia maji maiti si imelala tena biashara. Maiti ni kitu kizito. Ushaelewa? Maiti ni kitu kizito. Maana kutaga mtu hata ukiona eti biashara kwa eti akafukia kwa makaburi huko ujue biashara inyanyuki. Biashara yoyote huwezi kwenda kufikia kwa kaburi. Sababu kaburi ni kitu mtu asiongea. Sasa kama mtu asiongea kwa kaburini, wewe haya unaenda kufunika kule, biashara yako itaongeleka na nani? Kwa hiyo watu wanaenda kufunika wanaume zao wasiongee. Mwingine ahame kwa wewe mwanamke wake aliokuwepo naye, akimwambia mshahara wake wa benki ampe, lazima ampe moja kwa moja.
Na kulikuwa kuna watu labda maarufu au watu wa kawaida ambao walikuwa wanakuja kuchukua, au ni watu tu wa kawaida? Hakuna watu.
Maarufu wale hawaji wenyewe moja kwa moja.
Kuna watu maarufu.
Wanawatuma watu. Ushaelewa? Maarufu wale hawaji moja kwa moja, sababu maarufu anaweza akaja hata bosi wako tu akakwambia, "Oe hapo fanya mpango utatoka nacho basi." Kwa hapo unajua kabisa hapo uhakika.
Shilingi ngapi anakupa?
Ye sababu akishachukua, yeye anakukadiria.
Kwa talaki.
Anakukadiria laki, laki mbili, kwa sababu kule lazima mchezo wote pamoja. Mcheza vibaya tu jau, na ile jau lazima uende jela. Kwa hiyo mkicheza lazima uende wote pamoja.
Hiyo kazi umeifanya kwa muda gani?
Ile nimeipiga miaka kama miwili na nusu.
2.5. Nini kilisababisha ukaacha?
Nikaacha kwa sababu kuna moja ilikuwa nzito. Afa ikawa inanisumbua sana kuweweseka.
Ilikuwaje?
Sababu yule mtu sio alikufa na mawenge gani. Kwa hiyo ikawa Hata ukikaa hivi unamuona tukapita. Ushaelewa. Umekaa hivi mara kakugusa. Kafanyaje sasa ikaona sasa mawingi ya nini utaishi muda wote mpaka ulewe. Ya nini afa kabla hizi kazi zinafanyika kwa kipindi. Kwa sababu mule wenyewe kwa wenyewe kwanza mnalogana vile vitengo. Hamjaajiriwa nyinde waka tu lakini mnalogana.
Ili mwenzako asipate mili mingi.
Asipate bili mingi kwa sababu wewe pale si nguvu yako. Pale ni kama mbeba viazi. Ni nguvu yako na ufasta wako. Sasa sio zako tulishachukua maji na mpira ukipiga pa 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 pa. Chuma hiyo hapo. Rusha kuna begi lake. Chukua nduki. Sasa mtu anaona huyu ana spidi sawa, unakuta mtu anakuloga. Kwa hiyo unakuta saa ingine unasema unalalamika biashara ngumu.
Yaani unalalamika biashara ngumu ya kuosha.
Unalalamika biashara ngumu. Kwa hapo ndio huo mtihani uliokuwepo. Sasa unalalamika fuka inakuwaje? Kwa hiyo ukilalamika ndio hiyo changamoto hapo, bidi unaamua tu unasema mimi tu ilivyofika kipindi niliona tu malengo yangu tu yametimia, nilichokuwa nataka kimetimia huko, sababu kuna eneo nilinunua Chanika huko, kwa hiyo nikaona hilo eneo nililonunua linanitosha, itakuwa tu kama ukumbusho wangu. Basi sababu mimi napenda sana kuwekeza kwenye maeneo, sababu eneo ufilisiki. Katika kitu huwezi ukafilisika ni eneo. Eneo wewe hata upate stroke hapo wewe kupambana tu stroke mpaka ufe, lakini eneo kwa sababu ni muda wote wewe unaishi vizuri, unakuwa una taabu.
Hatari sana. Kwa ndo kaamua kuacha, na baada ya kuacha ukafanya kazi gani sasa?
Sasa mimi nilivyoacha sasa mimi nilikuwa nikitoka kule lazima ukizuga si wazuga huko, mimi kwa pikipiki na bajaji ndio ilikuwa kama kazi yangu. Ehe, hiyo mimi ndio kazi yangu ya maisha. Kule ni kazi zile za hela zako unazotaka za starehe.
Watu walikuwa hawakuogopi?
Watu wanakuogopa kwa sababu saa ingine mtu anakuambia mimi huyu usimchokoze, anaweza kukata panga. Huyo mtu anakuambia huyo anaweza kukata panga kwa sababu mtu wenyewe akili yake yenyewe ishaharibika. Kwa hiyo mtu anakuwa hakuelewi hivi. Kwa hiyo lazima upagawe. Kwa hiyo ndio changamoto iliyokuwepo. Kwa hiyo changamoto kama hizo nikaamua tu kuachana nazo, kaona tu bora nipumzike kwa sababu masomo yote si nilikuja kubadilika nilivyoingia hapa.
Okay.
Nilivyoingia kwa kuhani. Unajua ukishaingia kanisani kuna vitu unafundishwa hata kama usikii utaelewa.
Kwa baada ya hapo ndo karudi na maisha yako, na sasa hivi una familia yako na maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. Mimi nipo tu nakaa na watoto wangu sababu bado sijachukua chaguo la pili.
Lakini watoto wako wakubwa sasa hivi.
Wakubwa mmoja ndio huyo amemaliza la 7.
Okay.
Anafanya mtihani kesho hapo. Kwa hiyo wakubwa tu. Kwa hiyo watoto wangu naishi nao vizuri, tunakula nao bata. Maisha yaendelea. Kila wale napenda kuwaletaga tu kila Jumapili na enjoy nao, kuja nao kanisani. Wanakula upako wao wa kutosha, maisha yanaendelea.
Bwana, sisi tunakushukuru sana kwa kukaa na sisi kwenye kikombe cha gahawa. Lolote la kuzungumza na Watanzania hususan vijana, unatamani kuambia nini?
Si vijana nawaambia tu wasimame na Yesu. Wasimame na Yesu, unajua kusimama na Yesu ni jambo jepesi sana. Sisi wenyewe tulichelewa. Tulichelewa sana na tukajilaumu. Kwa hiyo ukishasimama na Yesu, kwanza hamnaga hela za haraka. Sababu kwa hizo hela mimi nilizopataga sasa hivi nitakiwa niwe tajiri. Lakini mwisho wa siku nilishia tu kuna zipu. Ndio hela, ujue hela ya mapepo ndio ilivyo. Ehe, kwa hiyo hela ya mapepo huwezi ukatajirika. Hela ya mapepo wewe ni kuishia kwenye zipu, kufanya vitu vya tofauti. Afa unavyofanya unavyoona bora, lakini kumbe sio bora. Ehe, afa sasa ukishaingia madhabahuni unaanza upya. Ehe, lakini sasa mtu anaona kuanza upya anaona ni kazi sana. Kwa sisi wengine tulishalizika. Ehe, kwa sababu kwanza tuliwa tulichelewa. Ehe, kwa hiyo sisi tunawasihi tu waje ngomeni. Hamnaga jambo linaloshindikana. Kama mimi mwenyewe tu mwalimu mkuu nimeweza, kwa hiyo yeye atakuwaje atashindwa?
Bwana, mimi ni kushukuru sana, asante sana kwa muda wako, asante pia kwa kukaa na sisi kwenye kikombe cha gahawa. Asante Rafael.
Amina, amina.
Mimi ni Maurice Kembo Morryk. Hivi ndivyo ambavyo tunatamatisha stori hii ambayo imekuwa na mvuto wa hali ya juu na funzo kubwa ambalo tumejifunza kupitia ndugu yetu Rafael katika maisha yake. Asante. Mwisho wa stori hii ni mwanzo wa stori nyingine. Usimhukumu yeyote kwa chochote utakachokisikia na ulichokisikia. Itoshe tu kusema tumejifunza. Asante, sina la ziada. Bye bye. Ngoja, ngoja.
Hiyo wataiomba sana.